Esther, tumekuuliza swali. Esi, na tunataka ukuwe very straightforward, eh? Wacha story mingi. Hii simu umeleta kutoka kwa Phone Place Kenya.
Yeah.
And Karangu ndio huyo nani? Ndio brand ambassador wa Phone Place.
Yeah.
Si ndio? Twende pole pole tu, mchango tutachanga. Unajua kitu Karangu amepost saa hii? Hebu niwekeni big screen.
Guys, tuta resist, tuta report at your phone place. We are going to drop them until they know. Sisi ndio tumewagrow. Kio iweko back big screen.
Huyu ni wewe.
Ameposti huko. Mimi mbona aliposti kwa page yake?
Nilikwambia nini? Nilikwambia what a narcissist man can do from the beginning. Si nyinyi hao mmepostiwa? This means he's giving credit to himself.
Na Karangu.
Caption inasema Karangu ndiye amepost na Karangu anasema hapa kwa hii post, I have a listening ear. You accused me yesterday of not buying my Trizah a phone and I heard you. And I did exactly what a husband should do. I'm fixing it.
Hey.
This is reverse psychology.
Hey.
Na mbona
This is reverse
What?
akajificha juu tuliitwa na tukaambiwa okay.
psychology. Unasikia nilikwambia
Haya, hiyo ndawachia
Guys, I have a genuine reason.
nikakwambia nikawaambia this is
Resist Phone Place Kenya. Resist. And then you come tell them how mad you are.
yeah.
Hiyo simu irudishwe.
Resist Phone Place Kenya. Resist. Yes.
Si hiyo simu irudishwe, Githaiga.
Cokerio thimũ ĩyo. Can they
Simu
Warudisheni simu
return that phone,
inaishokio.
yao.
please?
Irudishwe.
Send them back their phone. I will post it. Phone Place Kenya, come for your phone. Ati ni Karangu
Return the
Waikujia
ametoa.
phone. We can do better.
hatuitaki ndio hii. Wapi hiyo simu? Ĩno nawe na ndũngĩmĩona.
Karangu husband should give his wife a dick.
Irudishwe.
Karangu husband should give his wife peace, not a phone.
Nĩkĩrwo mũkebe.
Ngoja moja.
But bibi na bwana anafaa kupatia bibi hata mboro.
Ngoja kidogo. Githaiga. Hebu niletee watu mbili. Wacha niwaambie tu kweli sasa.
Who is this Karangu?
Hebu niletee watu mbili hapo.
He.
Sikiza. Wewe nimekwambia Githaiga, this is what Karangu has done. Karangu has tapped this phone. Karangu has tapped this phone and has ameweka tracker. Sawa? Na hata naweza onyesha message, na sitaki kuwaonyesha juu ni mtu wa TikTok, how the phone was tracked, and I will post it on my page. You know, mimi nilikwambia ni instinct zangu hazidanganyi. Mimi niliwauliza swali, if this phone imeletwa na Karangu, what can he do?
Wait, Karangu ndio aliwapea phone tata esi.
Hapana.
Hii phone imetoka kwa Karangu.
Hapana. What happened is this. Let me tell you, Kioi, what happened. Kioi, Karangu is a brand ambassador at Phone Place Kenya, including Hannah Benta, Baba Talisha, and others.
Yes,
So when they saw this story, they offered a phone to make them their names big.
yeah.
And then Karangu is taking advantage of saying a good husband should have done that because he's the main brand ambassador.
Sawa. Na Githaiga. Yes. You do what?
That's why I have a problem with Phone Place Kenya.
Sawa. Nikwambie Githaiga. Githaiga, this is it. Phone Place Kenya are behind Karangu's post and they are enabling this nonsense. Let me tell you, mimi
Warudisheni simu yao. Kwanza ni check no.
Ndio hii, nani atakujia wapelekewe?
Baba Talisha ya sikujia hapo hapo penye mlichukua hapo hapo mrudishe.
Ndio hii hata mifuko zao.
Tata niite kesho.
But wakienda Kioi, unasema wakienda warudishe maybe they are not safe. Wafadhali hata watumane irudishwe.
Okay, fanya hivi. Hiyo simu asubuhi.
No, call me. Call me.
Ui, Githaiga, asubuhi tukutane.
Wacha nishikwe na nyinyi. Let me be arrested by you.
Asubuhi tupeleke simu. Tunapeleka simu live.
Karangu. And those who record, listen here.
Main headquarter penye mmetoa tunarudisha.
Those who record, Karangu Muraya, we are resisting Phone Place Kenya, and Phone Place Kenya, you never gifted Trizah Karangu a phone.
Hatutaki.
Take back your 20,000 phone. We can afford it. We can buy her a phone. Get back takataka zenyu and resist Phone Place Kenya. Nobody, and I want to say it, nobody should buy their phone, including Githaiga. I bought mine yesterday. Angalieni kama sio kwa hiyo list yenyu. And I'm one customer, nime withdraw. Nobody should buy their phone from Phone Place Kenya, whether it's being advertised by Hannah Benta, by Baba Talisha, by anybody. Hatukubali disrespect Lady Jacqueline. We will not accept disrespect.
Absolutely.
We will not accept that.
Haya, nikuulize Tata AC.
Just don't accept disrespect.
Tata AC, wacha nikuambie kitu. Tata AC, let me tell you something.
Yo,
Let me tell you something. Tata AC, you will not go contrary to us. Wacha nikwambie. Yaani wewe unajua kabisa Karangu ndio brand ambassador na umeshika simu ambayo iko na badge ya Phone Place na umepatiwa.
Haya, Kioi.
Ni nini ilifanyika?
Listen sasa. Sasa si imefika hapa. Sasa twende naro tuongee ukweli. Mimi tulipigiwa simu hapa. Si tulikuwa tumepewa simu na Smart, inaitangwa Smart whatever, sijui. Si tulikuwa tumepewa simu mkiwa hapa live jana.
Aha.
Smart World.
Aha.
So haya niweke big screen cause mimi hii nonsense staki na staki kuingizwa kwa vitu zenye hatukuwa aware. Tukapigiwa simu tukaambiwa John wa Phone Press anatutafuta na anataka kutupea simu. Haya wacha sasa si
Ah, rudia, rudia, rudia. John of Phone Place anawatafuta the CEO.
yeah. Na tukatoka tukasema basi ile phone tulikuwa tunapewa kwa smart, hiyo Smart World ikaambianwa hiyo ni ilikuwa ya 25,000 ni A25, Samsung A25 sizijui.
Ehe. Ehe.
Tukaambiwa tuende hiyo phone ya hii sasa, waka upgrade simu na ikakuwa ni ya 50,000 hii Redmi. So tukaitiwa hii simu wakati tume
Tupeni choo. Mwita ikioro. Ai.
Haya, ona nike tugetha keirima rucio. So wakati tumefika tao, Jerry akakuwa na instinct.
Yes. Tupa kwa choo, hata usirudishe, tupa kwa choo.
Tukapigiwa na watu kama wanne, tukaambiwa ni mpango imepangwa na Karangu na hao watu tupatiwe hiyo simu. Lakini tukaona gari ilikuwa hapo hapo ya Black Jerry akaniuliza ama hii gari ni ya Karangu na kuna gari mpya. Nikamwambia sidhani kama ni yake. So na juu tulikuwa tumeamini hao watu sana. Kufika hapo tukaambiwa huyu naye wa Smart wa audio, nawaambia kama hatuko safe, hatuko safe. Tutaenda Safaricom tununue simu. Kwa sababu hata before hizi kampuni zikuje tulikuwa tunanunua.
Yes. Yes.
Yangu nilinunua kwa Safaricom.
Please, Phone Place Kenya, munakaa na Karangu akicheza bibi yake.
Haya tukaambiwa ati na sasa nataka mtu mwenye anafanya kwa nini?
We are going to resist your platform and from tomorrow we are going to deplatform you, we are going to report you, we are going to show Kenyans that you are not genuine.
Kwa Smart World ako.
Malaya nyinyi. In fact, I will start, watch a brand ambassador. I will be the opposite brand ambassador. You know nini?
Kuna kitu ingine Githaiga, na naomba mniruhusu niongee roho yangu. Naomba ngoja AC.
So siwache nimalize Kioi ndio mshike point yangu pahali iko.
Hiyo ongea.
Malizia, malizia nifungue roho. Juu karibu nafunguka sasa.
Haya.
Niongezee JD.
So wakati tuliambiwa hivyo tukaambiwa huyo wa Smart World na John they are cousins, na ule amekubali huku so, nini simu ipeanwe. So tukaona kumbe ni macousins, kama ni macousins so haina shida, wacha tuchukue hii because hii wanasema ati wao wamepeana simu nini nini, na tukaambiwa tukikuja tuseme hiyo simu ni ya mtu mwenye ni anonymous mwenye hataki kujulikana nini, na tuka protect huyo mzee. But kama tunamprotect na yeye anaenda anaambia na amepewa simu na Karangu na hawezi tuambia, twende nalo.
Wow. Sawa, nyamaza sasa.
Wait, wait.
Githaiga nyamaza.
Alisema ni anonymous na Karangu amepost ni yeye alifanya hivyo.
Nyamaza. Nyamaza Githaiga, nyamaza kidogo. Wacha niwaambie Wakenya, sipendangi uongo. Weka simu kwa Trizah. Patia Trizah simu.
Simu gani?
Hiyo yako hiyo iko kwa live. Twende sasa. Mtu mmoja mmoja
Na anasema weke kamera
Aya,
nimalize.
kwa Trizah, tuongee na
Trizah kuja.
Haya.
Trizah. Ndio hiyo ongea.
Haya Trizah. Tumetoka Facebook. Watu walikuwa Facebook. Sawa? Karangu amesema tushinde tukiongea tena, ameongea kwa background. Tushinde tukifanya vituko zetu because huyu ni sweet wake na the last time wameongea ni Friday. Is it true that nani? Trizah, mmeongea Friday na Karangu?
Friday.
When was the last time mliongea na Karangu?
Leo ni
Sunday. Friday.
Ai, hapana, Friday no. Valentine ya muthenya.
Ah ah.
Hiyo si Friday. Valentine ilikuwa ya lini?
Ah ah.
Ilikuwa ya Friday.
Valentine siku yake. Wacha, hebu Githaiga, nakuja dakika moja. Hebu wacha nikunywe pombe yangu nikitulia hapa chini. Thank you.
Friday.
Ndio hii ongea yote.
Ya Friday. Ilikuwa ya Friday.
Just talk. Talk everything, Kioi, me I'm supporting you to talk.
Let me tell you Githaiga.
We better, let me tell, hey, na nikwambie SS, listen.
Let's
We are going to have a very, very genuine conversation here. Listen, we are going to have a very genuine conversation here. I'm one person who knows Triza's problems from Kitambo after Esther Bobach.
Na hakuna mtu hata Trizah hajasema hawaongeangi.
Hadi, I know that.
Hakuna pahali Trizah alisema hawaongeangi na yeye.
In fact, Esther Baubach even tell
Na ndarĩ aramũthũkĩria rĩtwa, ndarĩ
okay, sawa.
that I
Na
aria ũhoro wa marriage
Githaiga.
hajamharibia jina.
yake.
Hakuna mahali
Githaiga.
Karangu, Nani, I know Karangu.
nimesema tutire no thũ, andũ manyite haha wega, tutire no thũ na mũthuri ũyũ.
Karangu is something else. Nediboy.
Taiga nani?
Haya, Githaiga, nataka tufanye hivi. Nataka tukue genuine. Githaiga, you know I cannot lie to you. And no, rudisheni Githaiga. Lady Jackie, Kenyans, you know, if there is something I have, I always talk the truth in my heart.
Let us support Trizah knowing that she's a wife to Karangu and hawaachani.
Yeah.
Andikeni hapo kwamba hawaachani, watarudiana hata tubweke mpaka kesho. Tu support ikiwa hivyo. Thank you, very important. Ongeza JD.
Nimepata information nyingine. Apparently watu wa Phone Place ndio walipigia watu wa Smart hawa wenye walikuwa wametupatia simu jana, wakawaambia wasijaribu kupeana hiyo simu because wale ndio main company ya simu ambayo iko na brand ambassador huyo sasa mwenye amepost apparently akasema ni yeye alinunua simu. So hao ndio waliintimidate hawa watu walikuwa wametupatia simu jana.
Tata, sokia thimu ĩyo. You can do
Niwakumbushe event. Niwakumbushe event kimoja, alafu nifunguke roho.
Give it back. Give that phone back.
Githaiga amedropiwa na TikTok.
Nifunguke.
Githaiga ni kama amedropiwa na TikTok. Sijui kwa
Acha nisifunguke wala. Haki ya Mungu, acha nikwambie. Hapa tumechezwa big time. Lakini sawa, let me support. Hata nimutie na namtumia tena 5K nikijua zimeenda. Zimeenda nikiwa ninajua zimeenda, nikiwa ninajua kabisa hii ni mboka.
Haya, Peter, Kioi.
Wacha ni acha wacha nitume.
Kioi.
Unmute me. Wait. Yeah.
Kioi.
Wewe, na wacha nikuongezee 5K mama, I feel your pain.
Sasa unatuma wapi na simu zimeblokiwa? Kioi. Hakuna pahali huyu msichana amesema ati hawaongeagi na bwana yake. Watu wasimwekelee vitu zenye hajasema.
Githaiga has been dropped by TikTok, guys. Hayuko.
Githaiga ametolewa. Na hakuna pahali Jerry amesema ati hawakuongea naye. Hata alisema alimcall Friday na kumwambia mambo ya Valentine ulikuwa umesema nini?
Nilisema hakuna mahali nimesema hatuongeangi na nikio ndĩraigire ndigo atĩ hatirĩ ndirĩ haha thũkĩrie mũndũ rĩtwa na hatirĩ handũ ndĩraigire ndaiguire atĩ anga he mũndũ waigire anga atĩ anga nĩndĩrahenania ndionire mahũa.
Aha. Aha.
Mahũa nĩ manginyĩire o harĩa ndarĩ na ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra na ngĩmwĩra thank you nĩ mahũa nĩ manginyĩra, full stop.
Aha. Unajua Lady Jacqueline, wacha nikwambie. Mimi wacha nikwambie Lady Jacqueline, there is something in me.
So
There is something in me and that thing is special.
Alise
I will speak the truth that ngoja kidogo, ngoja kidogo na maodo, ngoja kidogo na maodo.
maũndũ macio andũ marenda kũbĩkia anga watarudiana watafanya.
Tulia. The fact that Lady Jacqueline, I told you what Karangu does. Karangu do this. Anachukua video ya victim, anakuja kucheza nayo reverse psychology because he's a narcissist. Now tukianza hii mchango, niliambia Tata Esi na nikawaambia nyinyi wote, Karangu does that. Anachukua video alafu baadaye ana blackmail. Kitu amepost Facebook is for blackmailing because Tata Esi akikuja hapa hajatuambia kuhusu secret ambayo ilifanywa mpaka post ikapostiwa ndo natupatia secret mama, mpaka saa zile imepostiwa ndio tukajua secret.
Sure.
How is this now?
But I don't think it was, Peter, I don't think it was such a secret because when Auntie came, when Tata came, she wanted to talk about it.
But wamesema sikiza nania,
She wanted to talk about it, and then she didn't have time.
nimelewa lakini akili sijalewa. No, nimelewa lakini akili sijalewa. Najua vizuri sana what a narcissist man can do because I have ever been one. They do reverse psychology.
I back that up 100%.
They do reverse psychology and they always have play themselves as victims. So huyu Karangu amefungua live akaanza kujifanya analia to gain sympathy votes na akapost hiyo video to blackmail Tata AC because Tata AC ndiye alichukuliwa video akithank Phone Place.
Yes, true, very true.
Na ukiangalia vizuri hiyo post yenye imepostiwa ni ya kuadvertise, yaani umeadvertise kampuni bure, enda ulipwe.
Bila kujua.
Umeadvertise kampuni bure bure, umeenda ukaweka hivi kabisa ukaonyesha ni Phone Place. Kama ingekuwa ni mtu alikuwa anataka kuwa anonymous angeirap kama gift, lakini umepost kampuni bure, yani umeiadvertise, yani hujaitumika kama leo. Mungu wangu, niongezeni pombe.
Haya, alafu Kioi, kitu ingine watu hapa wajui.
Chezwa leo.
Unaona hivyo vyenye sisi tulienda huko, sisi hatukuwa tunajua, tuliambiwa these people are cousins, na tukaambiwa wale wa Smart World wamekubali hii nini ipeanwe, na mnafanyiwa hivyo ndivyo msichangie Trizah. Na Trizah hajasema, hata hajasema ati haishi huko. Si tulikuja hapa na tukasema bado naishi Gatondo, kwani tulimpata wapi? Si tulimpata hizo area za huko kwao.
Mwenye nakumbuka hii story from the word go.
Sijakataa.
Hakuna pahali alisema ati alitokanga huko kitambo.
Nauliza swali. Hata si mimi sijauliza, sijakataa. Ukishika hiyo bag hivi, huku mbele kuliko kumeandikwa nini?
Phone please.
Imeandikwa phone place.
Yeah.
Sawa? Ni nani brand ambassador wa phone place?
Unajua iko na watu wengi. Ati yes.
Nauliza ni nani brand ambassador na ni nani mhusika wa hii kesi?
Ni Karangu.
Karangu wa Muraya.
Woi, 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 guy.
Amesema nini kwa post? Amesema, "I heard you complaining that I have not bought a phone for my, underline my, and I have done what a husband should do."
Alisema mai.
Oi! Oi! Oi!
Watu wanasema ashatoa hiyo post, ashatoa hiyo post, hebu niangalilie. Ashatoa post mimi kama
Kama ametoa post, mta confirm I know the characters of narcissists. Mungu mmoja nipatieni pombe nikunywe nikufe.
Sasa kama ametoa post sasa mbona
Nipeni.
But
Ui!
sisi hatukuwa tunajua, we were innocent na haja yetu ilikuwa nani, ilikuwa Trizah asaidike, na hata saa hii Trizah asaidike, asimame hata akitaka kurudi kwake akiwa amejisimamisha better kuliko vile amekaa mnasema haongei, wanawake sijui wanakufa,
do you know, Lady Jacqueline,
Acha.
ajisimamishe yeye mwenyewe.
Dada Esi.
Lady Jacqueline,
Dada Esi. Dada Esi. Juu jana sikuwa mlevi. Juu jana sikuwa mlevi. Sawa? Leta JD. Niletee watu wengine mbili. Leta JD. Leta simu. Juu jana sikuwa mlevi. Nilisema hii pesa, jana sikuwa mlevi. Na nikasema hii pesa tunachanga. Tukimaliza kuchanga, mwende mkule na Karangu. Nilisema hivyo. Alafu kitu ingine, ngoja. Wacha nikwambie, I have experience. Wacha niwakumbushe. I am so sorry to my lovely wife, but I gonna open up. One day tulikuja hapa TikTok. My ex akachangisha pesa ya kuhama na ya simu. Unajua hiyo pesa tulikula yote kuiva na tukaenda kwa nyumba. Na tulikuwa tumewacha na ahame. No, I'm talking from experience. Ui, ui, I'm talking from experience. Mimi nimefuatilia hii kesi yenu na nimeona mimi kama Kioi MVP CEO and chairman, walai hapa mnakula hii pesa na karangu. Ui.
Peter, Peter sikiza. Naona ni kama tushafika nusu milioni. I think hiyo imetosha. Hiyo imetosha. I think so.
Tena hatuchangi wacha tukae hivyo.
Sababu tuko na ile 100K na tushapita. In fact tushapita nusu milioni.
Jana tume Team Purple wamekutolea 300. Leo wamekutolea another 100.
100 sasa na kuna yule anatuwapatia 100K.
400,000. Yeah. Na kuna ule atoa 100.
Hiyo ni over 500,000.
Hiyo yote imetosha, imetosha guys, imetosha guys, imetosha.
Imetosha, guys.
Can I say something?
Sasa mbona mmeamua mkasema ati mbona mmeamua mkasema ati
Can I say something, please? Can I say something? Can I say something, Lady J?
One person at a time.
Triza anarudi kwa Karangu, guys?
Let one person talk at a time talk. Esther ongea.
Mbona mnasema
Yes, can I Esther speak?
Esther ongea. Esther ongea.
yeah, mnauliza aje, mbona mmeconclude ati Triza anarudi kwa Karangu na yeye hajasema anarudi?
Aya, tusikie.
Hakuna kitu kama hiyo amesema. Yeye alikuja kama analia, she was crying, she was not in a good space, akakuja kulia.
Tusikie kwake, tusikie kwake basi.
So mwacheni kumsukumilia hizo maneno, wacheni kumsukumilia ati utarudi mkakule pesa.
Yeah.
Let's just try to help her as an individual.
Ongea, ongea sawa. Wacha aongee yeye. Wacha aongee.
Aongee basi.
And also,
Aongee.
Aya, ongea. Triza, tuambie Kenya hatujui. Wacha.
I'll back what Esther is saying. Can I speak for a minute? And I'll back what Esther is saying. At the end of the day, this lady, a 30, 34-year-old, if I'm not wrong, she didn't come here to tell us the story. Hata hajasema chochote. Ni sisi tunajua mashida zake na nini.
Hebu atuambie leo.
Anaweza sema, lakini amekwamilia yake. I think the more damage we are doing to her.
Acha niwaambie ukweli.
Wait, Peter, wait, Peter, you have talked.
Acha nikwambie nia. Acha nikwambie.
Wait, Peter, you have talked.
Nia nakwambia wewe ndio nakuongelesha.
Can I?
Wewe nakuongelesha. Saa hii Triza tuambie juu. Ndio nitume tena another 5K, itabidi mnishike penye ketu nishika. Na nitume pesa.
Okay, can you know, at the end of the day, and that's what I wanted to say, yeah? At the end of the day, the fact that Peter is actually describing this man as I see him, I back Peter 100% with what he's saying. It's how I see him. But at the same time, we do not know who Triza is. Only a very small group of people wenye wanajua shida zenye amepitia for the last few, few years. Githaiga actually described Trizah the way I know her. Alisema vitu nyingi sana zenye mimi naweza sema, naweza taka kusema lakini siwezi sema out loud.
Triza, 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 ongea.
Hatufai kukaa hapa, hatufai kukaa hapa as Esther said, ati tunakwamilia ati atafanya hivi, because she has never come here again aseme nimefika hapa. This is her first time, and she's not a TikToker like us. She's not even on social media, and we don't even know how much damage of when we laugh at her, how much she's feeling. She's a girl healing. She's a 34-year-old woman who is still healing, and we don't know how she's going to take this. So we need to have a bit of humanity on this young girl, and we need to take care of the fact that watu huchukua vitu differently. That's all I'm saying. We need to have a bit of humanity. And because Peter, he actually said, "Huyu mwanaume ametucheza." And it's true. Ye ucheza hizi karate zake, he's always the victim. So how can we say he's a victim and then at the same time we encourage ati this girl is going to do the same thing? It's a healing process. And Jacqueline, you know that at our age, we know it
Niko na announcement. I have an announcement.
Tumerudiana
takes time.
Githaiga amerudi.
na hatutaki advice zenu.
I have an announcement.
Yes, Githaiga.
I have an announcement. Can I announce?
Andika hapo, tumerudiana na hatutaki advice zenu.
Can I announce? Ah, we Peter Kioi, hii mambo ni ya mlima uelewi, please.
Sawa, niambie, nieleweshe kakangu.
Nisi mambo ya Janet.
Haya,
Wewe
Nieleweshe.
Githaiga.
nyamaza, sikiza. Let me announce this is.
Yeah, nieleweshe.
Can I handle my things? These things.
Handle, handle,
I
These things.
handle Githaiga.
suppose.
Yes, so I've had a very long call. Mtu amenireport hapa nikadropiwa. I've had a call with John wa Phone Place, and John has said he did whatever he did in a clean heart. And he said that whatever he saw yesterday, he said Karangu is his brand ambassador, but at no point did they agree with Karangu that ataingilia mambo ya maisha yake. So whatever he did, he called AC na akaita bibi yake. They had a long day today.
Sure.
Akawapea simu on a clean heart. So whatever John did as a mistake, he told Karangu that we have given your wife a phone. So Karangu has no.
Sema to reject phone place.
Ah, ah, ngojea Kioria.
Reject. Githaiga alisema to
Kioi,
Peter,
reject.
ngoja.
Ah, ah, si ngoja niseme Kenya.
wait, Peter, wait.
Do you call CEOs Kioi? Please, let me just talk.
Kioi mute, Kioi mute, Kioi mute.
So yeah, so John amesema, John ameniambia saizi, I swear me I'm not.
Asante, thank you.
Hawa watu wakusema uongo, they are not Team Githaiga, Team Githaiga knows me, I don't lie, mimi si mali safi.
Wanasema John anadanganya.
So, yeah, okay, John ameniambia he gave his phone as a clean heart. He never gave his phone as Karangu's wife. Na Karangu ye mwenyewe ndiye amefanya kuchukua kama ni yake. Akaenda kusema ni yeye alipeana simu, but John has said that himself he never gave that phone with the instructions of Karangu. But he has said that Karangu has also done a mistake. Karangu has also done a mistake of going online and saying that he is the one who proposed that. And I want you guys to tell Karangu that please, even if you have these brands, even the brand ambassadors are calling, stop embarrassing them. And I'm telling you, we will deplatform you to the point. Mimi napenda ukweli. Karangu, ulisema Phone Place apatiwe simu?
True.
Akusema Phone Place gave Trizah a phone. Even ndo ameniambia, let me say what I've been told. Phone Place gave a phone out of their own willing. Wakaniambia walipigia AC. They never wanted to tell Karangu in the first place. Actually, wakimpatia simu wakwambia Karangu, but it is Karangu on himself that has gone online.
Na ilikuwa mpya na ilikuwa kwa box. Tukipewa hiyo simu.
Yeah, na ilikuwa mpya. Na ameniambia hadi mliongea the whole day, and ameniambia Karangu has taken the issue of himself.
Ilikuwa mpya na ilikuwa kwa box. Yeah.